Tunaelewa mwandishi anavyotupeleka, si ndio? Yeah, mwandishi anatupeleka kwenye mtiririko fulani mzuri sana. Very systematic. Ndio maana Biblia ingekuwa ni kitabu kinachoeleweka sana kama tungekuwa tunasoma kama waandishi walivyoandika. Yaani ile namna alivyoanza kutambulisha Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa zamani hizi, mwisho wa siku hizi amesema nasi kwa njia ya Baba, kwa njia ya Mwana ambaye ni chapa ya nafsi yake, akamwelezea Mwana pale. Lakini akaanza kumtofautisha Mwana na malaika, na akaanza kuingia kutofautisha ujumbe wa malaika na ujumbe wa Mwana, na kuonyesha kwamba walioasi ujumbe wa malaika, mlango wa pili pale, ambao ni sheria au torati ya Musa, walipatwa na mabaya. Akasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, baadaye na wale walioshuhudia, na akashuhudu au akademonstrate kwa ishara mbalimbali na karama za Roho. Baadaye akaanza kuonyesha mambo ambayo aliwapata walipokuwa jangwani, ambayo ilikuwa ni lugha ya picha ya imani, walioamini na ambao hawakuamini walipatwa na madhara, na akaelezea vizuri. Akaanza kusimama na kueleza habari za Musa, akamdemonstrate Musa kama mtumishi mwaminifu katika nyumba ya Mungu, lakini hawezi akasimama nafasi moja na mwana, kwa sababu mwana ni mjenzi wa nyumba ya Mungu, ambalo ndilo sisi au kanisa au kazi ya ukombozi. Bwana asifiwe. Baada ya hapo akaachia kijiti kwa mtu ambaye alimpokea Musa ambaye anaitwa Yoshua, akafundisha habari za Yoshua. Kumbuka watu hawa wanaitwa Waebrania walikuwa na moyo wa kuamini wazee wa Agano la Kale, lakini hawakutaka kumwamini Yesu. Kwa akaanza kumdisplay Yoshua kama na yeye pamoja na kwamba aliwafikisha Kanani, lakini Kanani haikuwa kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kanani ni lugha ya picha ya ukombozi au mji ambao Bwana aliujenga ambao ni kanisa. Baada ya hapo akasema kama Yoshua angekuwa amewafikisha Kanani, basi Daudi asingeandika katika Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11 kwamba leo kama mtaisikia sauti yake msifanye mioyoni kuwa migumu. Na akazungumza kwamba aliapa kwamba hawataingia katika raha yake, na akazungumza maana yake kumbe raha ilikuwa haijafikiwa. Raha maana yake pale ni Sabbath au rest au pumziko la Mungu au kukamilishwa kwa kazi ya kukomboa mwanadamu ambayo Mungu alifanya ndani ya Yesu Kristo. Sawa? Kwa kama Yoshua angekuwa amewafikisha destination yenyewe ambayo sio typology, sio kivuli, sio ramani, basi Yoshua angekuwa amemaliza kazi ya ukombozi. Lakini kumbe ilikuwa ni lugha ya picha. Ukombozi wenyewe uko ndani ya Yesu Kristo, haukuwepo ndani ya kufika Kanani. Ndio maana hata walipokuwa Kanani, Yoshua aliwalalamikia. Nafikiri mmewahi kusoma Yoshua 24 mstari wa 15, mstari maarufu sana. Mimi na nyumba, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wale watu hata wale walioondoka walikuwa vijana, watoto, walipofika Kanani wakaanza kuriot. Kwa kama walikuwa wameingia kwenye uzima, kusingekuwa na sababu ya kuriot. Kwa hawakuingia kwenye uzima kwa sababu ilikuwa ni lugha ya picha ya mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Kumbuka ni vivuli vinatamka mambo yajayo. Bwana asifiwe. Kwa kitu halisi chenyewe kinapatikana ndani ya Yesu Kristo. Sasa baada ya hapo tukaingia habari za nimemaliza kuelezea Yoshua. Tukaingia habari za ndani ya hekalu sasa. Kwa hiyo kukaanza kutokea vitu vifuatavyo. Cha kwanza tukamwona Melkizedek akitambulishwa kwa mara ya kwanza. Nafikiri ni sura ya 5. Melkizedek mstari wa 6. Melkizedek anaanza kutambulishwa kama kuhani. Kumbuka tu kwenye hema ya kukutania inatakiwa ifanyike kitu cha kutoa sadaka, dhabihu. Kwa Melkizedek anapotambulishwa anafananishwa na Yesu Kristo. Mlango wa 7 ndo unamfunua zaidi kwamba Melkizedek anaitwa mfalme wa Salemu au King of Shalom. Shalom ile ni mfalme wa amani au mfalme wa peace, mfalme wa haki ambaye anafananishwa na Kristo. Hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa lugha rahisi, hana wazazi wa kimwili, hakuzaliwa katika mwili. Kwa lugha rahisi, ilikuwa ni kitu ambacho Ibrahim alikutana naye kwenye Mwanzo 14 mstari wa 18, ambayo ilikuwa inazungumza lugha za habari inayomhusu Kristo kwamba kuna kuhani mkubwa zaidi. Na hivyo akaenda akionyesha kwamba Melkizedek alikuwa mkuu kuliko Ibrahim. Ndio maana Ibrahim akampa fungu la 10. In fact watu wanachukuaga hapa ndio fundisho la fungu la 10 lilipo, lakini fundisho kubwa la pale Kwenye Agano Jipya sio fungu la kumi, ni nani aliye mkubwa. Ndio maana 7:7 inasema kwenye Waebrania 7:7, wala haikanushiki kabisa ya kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa lengo la kuandika ile sentensi ni kuonyesha kwamba Melkizedek ni superior kuliko Musa, kuliko Ibrahim, sorry, kuliko Ibrahim. Kwa Ibrahim ndani yake, ndani ya viuno vyake, maana yake watoto wake walikuwa viunoni mpaka watukuu, you understand? Kwa hiyo alikuwa anasema kama Ibrahim alitoa fungu la kumi kumheshimu Melkizedek, it means hata waliomzaa, aliowazaa baadaye walimheshimu Melkizedek. Sasa Melkizedek alikuwa superior kuliko wao. Ndio maana ikatokea Ibrahim akaja wajukuu wake baadaye wa Lawi, sawa? Ambao huko tunapata ukuhani wa Haruni. Lengo lake ni kuonyesha kwamba kama Yesu anafanana na Melkizedek anafanana na Yesu, na Ibrahim na walioko viunoni mwake walimheshimu au walionyesha kumheshimisha Melkizedek, it means Haruni ambaye alizaliwa baadaye anatakiwa amheshimu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ukuhani wa Yesu Kristo ni sawasawa na ukuhani wa Melkizedek. Kwa hiyo ukuhani wa Yesu Kristo ni mkubwa kuliko ukuhani wa Haruni ambao ulikuwa unategemea sheria ya Musa kutenda kazi. Sawa? Kwa baada ya kutoka pale ndo tukaanza kuonyeshwa sasa mambo yaliyokuwa yanafanyika ndani ya hekalu na ndani ya hema ya kukutania. Ilikuwa ni lugha ya picha ya ukombozi wa Yesu Kristo. Yes, Yesu akaanza kutambulishwa kama kuhani mkuu na akaonyeshwa kwamba ni kuhani bora ambaye amekuja kwenye agano lililo bora zaidi lenye ahadi zilizo bora zaidi. Yeye sio kuhani temporary, yeye ni kuhani wa milele. Kuhani ambaye ameingia mara moja patakatifu patakatifu na hakufa tena. Alikufa mara moja. Wengine walikuwa wanaingia hawana uhakika kama watarudi kwa wazima, lakini wengi walikufa. Kwa hiyo walikuwepo makuhani wengi baada ya Haruni. Si ndio? Haruni yeye alikufa, akaletwa mwingine akafa, akaletwa mwingine akafa. Lakini kwa habari ya Yesu Kristo alikufa mara moja, akafanya ukombozi wa mwanadamu once and for all. Yaani mara moja na hatafanya tena. Maana yake kama angekuwa kama wale ilitakiwa afe kila wakati tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Lakini he died once. Umeona ilivyo superior, eh? Lakini pia alikuwa na sadaka iliyo bora zaidi. Hakuingia na mbuzi, hakuingia na kondoo, hakuingia na mafahali. Kwa alipoingia kule ndani hajaingia na majivu ya wanyama, aliingia na nafsi yake mwenyewe. Ikaelezwa ubora ile sadaka ni sadaka isiyo na mawaa, sadaka isiyo chafu, sadaka ambayo haikuchafuliwa kwa namna yoyote. Yeah. Kwa hiyo akaingia na sadaka iliyo bora kwenye agano iliyo bora zaidi. Lakini hakuingia kwenye hekalu iliyojengwa kwa mikono ya binadamu. That's another good thing. Aliingia kwenye hekalu ya mbinguni, maana yake in the face of God mwenyewe. Kumbuka Mungu alikuwa hakai kwenye hekalu. Sawa? Yes, Stefano alipigwa mawe aliposema Mungu hakai kwenye majengo yaliyojengwa kwa mikono ya nini? Ya binadamu. It means Mungu anakaa sehemu nyingine, actually ndani ya mtu. Sawa? Kwa hiyo akaingia katika madhabahu ya mbinguni. Kwa hiyo sio madhabahu ya mwilini kama iliyokuwepo kule. Yesu akaingia sehemu iliyo bora zaidi in the presence of God, and he appeared before God as carrying a sacrifice kama kuhani mkuu amejifunga, sio kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili ya dhambi zetu. Kumbuka makuhani wa kawaida waliotoka kwenye lineage ya Lawi walikuwa wanaingia wakiwa wamebeba sadaka za aina mbili, moja kwa ajili yao kwa sababu wao wenyewe walikuwa wachafu, wakishajitakasa wao wanachukua sadaka kwa ajili ya watu wengine. Yesu hakuwa na sababu. Biblia inasema vizuri, yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tufanywe kuwa haki ndani yake. Kwa lugha rahisi, Jesus had no relations with sin and yet he died as a sinner. That's a great sacrifice. Ndio maana Mungu anasema anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa, ni resemblance ya Kristo, kwa sababu aliyetengeneza mwenyewe ni sadaka isiyo na mawaa. Kwa wokovu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo ni more perfect kuliko biashara nyingine iliyowahi kufanyika kwenye Agano la Kale. Bwana asifiwe. Kwa akaendelea kwenda pale na kuanza kueleza taratibu za ibada. In fact, ujenzi wa hema ya kukutania ilikuwa ni lugha ya picha. Ndio maana ukisoma kwenye Kutoka 25 yote ile pale, ukisoma mstari nafikiri kuanzia mstari wa 18, ukisoma na mstari wa 40 pale, anaambiwa Musa ajenge kama vitu alivyoviona. Kwa kuna kitu alichokiona ambacho ni more perfect, anajaribu kudraft. Kukaa siku 40, watu wanafikiri alikuwa anapiga tu story na Mungu, lakini alipokuwa anakaa pale, yule malaika alikuwa anampa order of the gospel, order ya jinsi ilivyo tukufu mambo ya Mungu. Ndio maana akamwambia nionyeshe utukufu wako. Alikuwa anataka utukufu gani? Anataka aonyeshwe kitu kinachohusiana na ukombozi wa mwanadamu ambayo Mungu anakaa ndani ya mtu, kwa sababu Kristo ndani yetu ndio tumaini la utukufu. Kwa hiyo alikuwa anataka kuona hicho kitu. Matokeo yake aliona picha, aliporudi chini akasema, guys, let's build it, nimeiona ngoma. Akaanza kujenga.
Bwana asifiwe. Kwa sio kwamba Mungu anataka akae pale, alikuwa anaenda kudemonstrate kwa watu ambao ni dead people, kwa sababu hawakuwa na roho ndani yao, ili waweze kuona kwa kutumia miti ya kawaida, kutumia mbao za kawaida, kutumia majengo ya kawaida, angalau waweze kupata picha ya mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu siku zote hatumii ufahamu wake kufanya mambo kwa wanadamu, anarudi kwenye level yao. Anaangalia mnaelewa nini, anaanza kuchukua mbao, anafundisha habari za ukombozi kwa ujenzi wa hekalu, ujenzi wa hema ya kukutania. Haya ndio mambo ambayo Mungu alikuwa anayafanya. Anatumia habari za nyoka wa shaba, anatumia habari za mwamba na maji, anatumia habari za mana, anatumia hivyo vitu kumsaidia mwanadamu kama ata grasp. Kumbuka, asiyeelewa anafundishwa kwa mifano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo, he had that principle. Anasema kwa sababu ya kutokuelewa kwao ndio maana anaongea nao kwa mifano. Kwa mifano sio literal. Mifano sio kitu cha kukopi. Mafumbo hukopi. Mafumbo yanatafsiriwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa husemi tu mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu na mimi leo natoka kwenda kupanda mbegu. Mbegu ni nini? Lazima utafsiri. Mpanzi ni nani? Lazima utafsiri. Huibuki tu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Mzabibu maana yake nini? Kwa nini asema mimi sio mwembe? Kwa nini asema ninyi ni nini? Kwa nini hajasema ninyi ni apple? Kwa nini? Kwani maepo ya kuwepo, miembe ya kuwepo na mizeituni na mitini yalikuwepo? Lakini to be able to describe kwao anatumia vitu anavyofahamu. Kumbuka hawa ni wakulima wa nani? Wa mizabibu. They understand akitumia mzabibu. Sawa? Kwa that's how our God does things, communicate. He doesn't. Ndio maana anashangaa watu wanasema, yani hizi ndoto naziota sizielewi. Naziota sizielewi. Yani kwa nini sasa Mungu asiongee? Ukiona unaota huzielewi, not from God. Sababu Mungu akiongea na mtoto wake, I communicate with David. Ninapoongea na David, I fall down to his language, not to my language. Kwa akitaka maji, akisema nenea, naelewa anasema anataka maji ya kunywa. Nenea, nenea inde kai. Naelewa hapa amesema naomba maji ya kunywa. Kwa hiyo nanyanyuka naenda kuchukua na nini, nafungua nampa maji. Lakini akasema no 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 no, I want you to drink holy you water. You know what I mean? Alafu anasema nenea. Sasa I fall ili kumsaidia yeye. The function of God, the major purpose of God is to help men. Kwa hiyo lazima ashuke kwenye level yao ya kucommunicate. Ndio maana communication unaona kwenye Agano la Kale ni lugha ya chini ya kuongea kwa Mungu, ujenzi wa Mungu anaongea mambo ya rohoni kwa vitu vya mwilini. So the gospel is simple. Umeelewa hiyo introduction eh? Yeah, kwa hiyo ni basic truth. Tunatakiwa tujue tunaposoma. Aha. Kwa hapo huko ndo tulipotoka. Hiyo ndo summary yake nilikuwa nimeandika. Kwa hiyo mwandishi amekuwa akifananisha mambo, vitu na viumbe mbalimbali kwenye Agano la Kale, in fact pamoja na watu, kwa lengo la kumfunua Kristo katika maandiko hayo. Kwa ndicho alichofanya kwa malaika, kwa Musa, kwa Yoshua, kwa Melkizedek, Haruni na masuala ya ibada yaliyofanyika ndani ya hema ya kukutania na hekalu. Kwa mambo hayo ni mfano na vivuli. Sasa hebu tuanze kusoma sasa kitabu cha Waebrania 10 mstari wa kwanza. Takiwa niende haraka hapa, nina session ya usiku leo saa 3:30. Basi umeona naendelea na basi eh? Kwa sababu kuna habari ilikuwa inaendelea wapi? Huku nyuma ilikuwa inazungumza habari za utoaji sadaka ambayo mambo yalikuwa yanafanyika kama yaagizavyo Torati. Anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Sasa naomba uangalie mwandishi anavyoandika. Ili neno mema yatakayokuwa hamaanishi future yetu, lakini alikuwa anamaanisha future ya wazee. Mambo ambayo wazee hao ambao tumesoma kwenye Mwanzo kwenye Waebrania 1 mstari wa kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu ambao ndo hao wazee, kwao Torati yao waliopewa, anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe. Umeelewa eh? Ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima. Kila mwaka daima. Angalia maneno. Nini maana ya kila mwaka daima? Maana yake kila mwaka Lakini pia daily. Sawa, eh? Sio tu kila mwaka, lakini kila siku. Bwana asifiwe. Maana kuna sadaka walizokuwa wanatoa kila siku, lakini kuna sadaka walizokuwa wanatoa kila mwaka. Tutaziona, sawa? Nasema kwa sababu zile zile wanazotoa kila mwaka daima haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Nimesema shida ya sadaka za Agano la Kale au zinazotoa kulingana na sheria ni kwa sababu ndani yake hazikuwa na uwezo wa kuwasafisha wale wanaokaribia. Anasema kama ndivyo, anaeleza hapa, atengeneza judgment yake. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Zingekoma, si ndio? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Naomba uangalie statement. Wasingejiona tena kuwa na dhambi. Naomba tuelewane. Sadaka zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya watu? Nani hapa anajiona? Ilikuwa inamsafisha nani? Sio Mungu. Ndio maana kwa sababu walikuwa wanajiona, maana yake hawakusafishwa kutokea ndani. Sin conscious ilikuwa ina reign bado. Bado walikuwa wanakumbuka makosa yao. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanatoa kila mwaka. I feel like I'm not okay. So I need something to stand between me and God. What? Leta kondoo. Kondoo gani? Awe msafi, asiye na mawaa. Yet weka mkono, alafu chinja, alafu dhambi zetu zote wala si nusu zimewekwa juu ya kondoo. Umeona? Ndicho alichokuwa anakifanya. Anasema lakini katika dhabihu hizo shida yao ni hili: liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. It was not God who is remembering sin. They are remembering sin. Bwana asifiwe. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ilikuwa inafunika, lakini sio kuondoa dhambi. Sadaka moja tu inaweza kuondoa dhambi, ni sadaka ya Yesu Kristo. Kwa habari ya ondoleo la dhambi, no, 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 no anything or nothing else. There is nothing else that can be doing that. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa anasema haya yote yalikuwa ni kivuli, sio original stuff. Sio kitu yenyewe, ni lugha ya kufundishia jambo lenyewe. Ndicho anachoonyesha kwenye mistari hiyo minne. Na ushahidi upo kwamba hivi ni vivuli. Je, walikuwa wanatoa kila mwaka? Angalia Mambo ya Walawi 16 kuanzia mstari wa 21 na 22. Mambo ya Walawi 16 21 na 22. Anasema na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha nani? Cha yule mbuzi. Haruni ni nani? Kuhani mkuu. Aliye hai, mbuzi aliye hai, na kuungama juu yake uovu wote wa wana Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote. Naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kwa hiyo huyu anaitwa God of escape. Kwa hiyo alikuwa anaweka alafu anapelekwa jangwani. Angalia, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote. Hujaelewa? Unaweka mkono juu ya mbuzi, alafu yule mbuzi anaenda kuuliwa kule mbele, alafu anakuwa amebeba nini? Uovu wa watu wote. Sawa? Anasema na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wote mpaka nchi isiyo ya watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Hii ni aina mojawapo ya utoaji. It's not everything. Kwa nyingine walikuwa wanachinja ndani ya hekalu, kwa nyingine walikuwa wanachinja nje ya hekalu. Na zote zilikuwa na maana yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha kwenye mistari mingine. Angalia Waebrania 8 mstari wa 5 kuonyesha kwamba hicho na yenyewe ilikuwa ni lugha ya kivuli. Unajua Yesu hakuchinjwa ndani ya hekalu, eh? Yesu alichinjwa Golgotha, eh? Sio ndani ya hekalu. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa hapo kwenye Waebrania nafikiri 12 anasema tumfuate nje akiwa amechukua mashutumu yetu. Kwa hiyo sio ndani ya kupigwa. Lakini kuna kondoo wengine walichinjwa. Jambo la kushangaza ni kwamba nearly everything ambayo ilikuwa inafanyika kwenye hekalu, kwenye hema ya kukutania, ilikuwa inamzungumzia Kristo. Kwa haikuwa na message nyingine kabisa. Ndio shida iliyokuwepo. Kondoo aliyechinjwa ndani alikuwa na maana yake, aliyechinjwa nje alikuwa na maana yake, anayechinjwa kila siku alikuwa na maana yake, na zote jumla ya maana zake ni Kristo. Bwana asifiwe. Lakini zilikuwa na sababu kwa nini kila moja ilikuwa inafanyika.
Anasema Waebrania 8:5, tumetoka huko. Anasema watumikia mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Ndio maana anasema ni kivuli. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hiyo hiyo ni nini? Kutoka 20 na ngapi? Na 4. Ndicho alichonukuu pale. Wakolosai 2 pia inaeleza. Basi mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula na vinywaji. Hii ni lugha ya nini? Torati. Torati ndio inayohukumu watu kwa kula na kunywa. Ukila hivi ishu, ukila hivi ishu, ukifanya hivi ishu. Hiyo ndio kazi ya Torati. Anasema asiwahukumu kwa sababu ya vyakula au vinywaji au sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Umeelewa eh? What is that? Sheria ya Musa, sawa? Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Actually, hapo neno yajayo bado ana refer Old Testament practice. Kwa lakini mwili ni wa Kristo. Je, Kristo alishatolewa? Yes. Kwa lugha ya haya yote ilikuwa nikizungumza kitu ambacho kitafanyika ndani ya mwili wa Kristo. Umeelewana mpaka hapo? This is what it meant. Kwa huu ni ushahidi ya kwamba mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye Agano la Kale ilikuwa ni lugha ya picha na si ukamilifu wenyewe. Angalia Waebrania 9:9 ambayo tumeshatoka pia huko. Anasema ambayo ndio mfano wakati uliopo sasa. Mfano. Sawa? Halo? Ni mfano wakati, maana yake wakati Kristo anakufa mfano wake ulitokea huko nyuma. Anasema huu ni mfano wa wakati huu. Maana yake wakati anaelezea habari za kuingia na kutoka ndani ya hekalu, mbuzi kutolewa, mnyama huyu kufanya hivi, sijui kuhani kuingia, mbuzi kupelekwa jangwani na kwenda kuuawa au kuachwa na kufa huko sehemu ambayo hakuna watu, hakuna majani. Anasema wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa lugha rahisi, kwa habari ya kuondoa dhambi haikuweza kumkamilisha mtu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni mambo ya mwilini. Waebrania hiyo hiyo 9 mstari wa 11 anasema lakini Kristo akiisha kuja. Kwa maana Kristo yenyewe sio picha, yeye ndio ngoma iliyokuwa inatabiriwa tangu kule. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Kwa maana yake Yesu hakuingia kwenye hema ya kukutania wala hakuingia kwenye hekalu iliyojengwa na mikono ya binadamu. Sawa? Aha. Kuingia maana yake kwa ajili ya kupeleka sadaka, sawa eh? Aha. Iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Umeona sasa ilivyo, moja ilikuwa kivuli eh? Yeah. Sasa mstari wa 5 hadi 10 nataka tusome hii alafu na tu tuipe tafsiri kidogo. Waebrania 10 mstari wa 5 hadi 10. Anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni, nani? Yesu. Ajapo ulimwenguni, maana yake kuja katika mwili wake. Ajapo ulimwenguni asema dhabihu unatolewa hukutaka. Alisema lini? Mpaka tumsome Daudi, sawa? Dhabihu unatolewa hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Aha. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. So he's talking about God. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Unajua maana ya ile mstari? Ni sawa na kusema nimekuja kama maandiko yanavyosema. Kumbuka neno gombo la chuo ni yale mascroll yanayofunguliwa namna hiyo. Inaitwa gombo la chuo. Kwa kama vile maandiko yalivyotabiri, nimekuja. Nimekuja nifanye nini? Niafanye mapenzi yako Mungu. Maana yake nini? Mungu hakuwahi kupendezwa na kingine kilichofanyika nje ya Kristo. Mapenzi ya Mungu yako ndani ya Kristo. Kwa namna gani? Kufa na kufufuka kwake ndio mapenzi ya Mungu yalivyokuwa yanatimizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo ndo mapenzi ya Mungu yalivyo. Kwa mbuzi kuchinjwa, mapenzi ya Mungu hayakutimizwa. Sawa? Hema ya kukutania kujengwa, mapenzi ya Mungu hayakutimizwa. Hekalu kujengwa, mapenzi ya Mungu hayakutimizwa. Sijui watu kufanya nini, kunawa na kuosha na kushika mwandamo ya mwezi na kushika sabato na kuangalia aina ya vyakula, sijui zile nguruwe, sijui nini. Hakuna hata moja ya kile kilichofanyika kama ya kizazi wa Torati ambayo ilitimiza mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Mapenzi ya Mungu yanafanyika ndani ya Yesu Kristo. That's the only focus of God. Ni ngumu eh? Au ni rahisi? Inakuwa rahisi.
Sababu unakuwa na kitu kimoja tu cha kuangalia badala ya kuwa na vitu 20,000 za kutazama. Bwana asifiwe. Sijui nimekula kabla ya jioni. Oh, naangalia mwezi umeandama. Oh, jamani, tuko kwenye Yom Kippur, majina ya Kiebrania. Niko kwenye Yom Kippur au niko kwenye yale majina ya zile sherehe sherehe za Kiebrania, mnazijua? Za Kiyahudi. Najua tu baadhi, Yom Kippur. Najua nyingine imenitoka. Sio makosa yangu. Sijazaliwa Israel. Taenda lakini kuangalia. Anasema niyafanya mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, anatafsiri sasa. Ametafsiri kitu alichotoa kwenye Zaburi. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, ameweka kwenye mabano, zilizotolewa kama ilivyoamuru Torati. Aha. Ndipo aliposema tazama nimekuja. Kwa hiyo amekataa ya kwanza ili alete ya pili. Sawa? Anasema the first one ambayo ilikuwa inafanyika kulingana na Torati, Mungu anasema nani? Yesu anasema Mungu chukua, hakukubaliana nazo. What is that? Anasema hivi, ndipo asemapo nimekuja, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Kwa hiyo anaondoa la kwanza ili kusudi alikamilishe la pili. Kwa it is not a replacement. Sio kuboresha. Ni complete overhaul. Bwana asifiwe. Yaani kuwa ndani ya Kristo sio torati iliyomengwa, iliyochongwa ikakaa vizuri. Unajua hata ukuhani ni wa tofauti, sio ukuhani wa Lawi. Ni ukuhani wa kabila la tofauti kabisa ambao Musa hakuwahi kutoa mdomo wake juu ya ukuhani. Hakuwahi kutabiri chochote juu ya Yuda kwamba Yuda atatokea kuhani. Alipiga tu Lawi, ngoma ikaisha, na mpaka akaeleza namna ya kuwatunza nani? Walawi. Alipofika habari za Yesu, kimya. It means salvation through Christ, only God spoken about it. Ndio maana ndio sehemu pekee ambayo Mungu ameapa ya kwamba wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Lakini kwa habari ya Haruni hamna kiapo. Ndio maana ukuhani wa Haruni ulikuwa rahisi kutenguliwa kwa sababu Mungu hakuweka kiapo. Kwa habari ya ukuhani wa Yesu Kristo, Mungu ameapa mwenyewe na akasema kwa sababu hakuna aliye mkubwa juu yake, akaapa juu ya nafsi yake. Sasa unajua kiapo kinakuwa na nguvu kama aliyeko juu yako ndio amekuzidi, si ndio? Yeah. Sasa hamna aliyemzidi Mungu. Kwa hiyo akasema hakika yangu. Eti haki ya watu wasemaga kwamba hapa kwa haki ya Mungu. Hapa vizuri, haki ya Mungu sijaiba. Anasema ondoa la kwanza ili kusalimisha la pili. Katika mapenzi hayo, nini kilichotokea baada ya kile ambacho Mungu anakipenda? Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Ngoja niwaambie jambo la ajabu hapa. Utakaso sio maombi, wala hakuna maombi ya utakaso. Mmepata means you receive. Hello. Mmepata maana yake kuna mtu amefanya, ametimiza mapenzi ya Mungu ya kutengeneza mazingira ya kila mtu kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Anawaambia Waebrania ambao wanaandikia, katika mapenzi hayo, mapenzi gani? Ya mwili wa Yesu kutolewa, mmepata utakaso. Ndicho anachosema hapa. Kwa nini? Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja, sio kwa maombi. Kwa kutolewa. Utakaso unapatikana kwenye toleo. Toleo pale inamaanisha nini? Death. Sacrifice of Jesus. Kwenye sacrifice ya Yesu ndipo ambapo wanadamu wakitazama, wakiamini, wanapokea utakaso. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba tunafikiri utakaso ni kitendo cha kuingia bafuni. Ndio kinachosumbua. Kwa hiyo, hebu jitakase kabla hujaingia kwenye uwepo wa Mungu. Unaanza kuosha. Baba, najitakasa. Najitakasa mimi. Unajua hata neno utakaso ndani yake halina usafi. Lina kutengwa. Sasa Baba, najitenga. Unajua ulipo. Ndio maana hakuna chombo cha hekalu kilichokuwa kinatakaswa kinajitakasa. No. Kilikuwa kinapokea utakaso. Maana yake ilikuwa kinasema kuanzia hiki tumekiordain. Tumekiordain, tumekitenga maalum hiki kiti kwa ajili ya kanisani. Maana yake tusikute bar, tusikute kwenye sherehe. Ndio maana ya kutenga, separated for special purpose. Ndivyo tulivyo kwa Mungu. Mungu ametuseparate for special purpose. What is the purpose? Kutupa uzima wa milele. Maana yake nini?
Kukaa ndani yetu na kuwa watoto wake milele. Hiyo ndio special purpose. Mungu ametengeneza mahali patakatifu pa kukaa ndani yangu, kama sio ndani yako. Bwana asifiwe. Sema hiyo ni ngumu kumeza. Ukipiga hiyo unaitwa mpinga Kristo. Shazoea siku hizi. Shazoea. Yaani kuna vitu inabidi ujiandae tu. Ukianza kusema kweli, yaani kumsema Kristo sana unaonekana mpinga Kristo. Sasa sema acha niendelee kupinga tu sasa. Kama kumsema Yesu sana ni upinga Kristo, acha niendelee kupinga tu. Sasa ndio sitaji bure. Angalia, kwa hiyo alitolewa mara ngapi? Moja tu. Lakini kwenye Agano la Kale dhabihu za utakaso zilikuwa zitolewi mara moja tu. Ilikuwa ni ngoma ya daily. Anasema kila mwaka daima. Umeona hayo maneno eh? Kila mwaka daima. Annually daily. Hatari sana na nusu. Sasa ngoja nikupe baadhi ya maelezo ya hayo mistari 6, 5 hadi 10. Angalia sasa, anasema dhabihu hizo hazikuweza kuondoa dhambi kwa sababu kama dhabihu ya Yesu Kristo, sawa. Reference yake tunaweza kuchukua sehemu nyingine. Sawa. Waebrania 10:11 na yenyewe imeeleza hivyo. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Tumesoma huko nyuma eh? Zile zile mara nyingi. Kule imeandikwa hivi, kila mwaka daima. Umeona? Unajua kweli ukishaisema inapata support kwenye kila engo. Ukienda Marekani ndo hii ndo kweli. You know, American have their message. Tanzanian have their message. Nigerians have their message. South Africa prophetic. Bangi sana. Unajua watu wamegawagawa injili kipumbavu sana. South Africa prophetic. Nigeria deliverance. Asia end time. Siku za mwisho pale. Yaani mtu haoni kama amehubiri mpaka aseme Yesu anakaribia kurudi. Sasa ndo ananiogama kichaa nikisema Yesu yuko ndani yako. Anaona kama vile are you crazy? Yesu anakaribia kurudi. Tengeneza njia zako. Na mtu ameshindwa hata kuacha sigara, atengenezaje njia zake? Sema unahitaji msaada. Njoo Yesu akupige msasa. Kwa hiyo anasema zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa. I like that. Kabisa. Kama ni Biblia yako pigia neno mstari kabisa pale. Haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa Mungu hakuwahi kuziangalia zile dhabihu. Sawa? Kwa sio kwamba Mungu ameanza kukataa miaka 2000 iliyopita, ni ngoma ya zamani. Hakuwahi kupigia chapuo. Kwa maana Daudi mwenyewe akasema, Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi wa 8. Sema hukupendezwa nazo. Sasa unafikiri Ayubu alipokuwa anatoa Mungu alipendezwa nazo? Maana Ayubu ilikuwa kimbembe mzee. Watoto wake wakienda kucheza huko kwenye sherehe, wanarudia kama amemtenda Mungu dhambi. Leta ng'ombe, leta kondoo, leta nini? Mambo ambayo Mungu hakupigia chapuo. Alafu ngoma, kimeo kilichokuja kikabeba. Sasa ile sadaka anatoa kila siku ziko wapi? Oya. Yesu alikuwa na tunamuona jamani mzuri sana, alikuwa anatoa sadaka kila siku za kusafisha dhambi. Ilikuwaje? Zilikuwa kimya zile, bora ya Habili. Anyway, angalia iko kwenye Zaburi ya 40 mstari wa 6 alipokuwa na koti yale maneno. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Umeona eh? Kwa mwandishi alikuwa anatoka kwenye Zaburi, alafu tunaona kwenye kitabu cha Waebrania. Zaburi, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Masikio yangu umeyazibua. Hili neno halionekani kwenye Waebrania. Masikio yangu umeyazibua maana yake umenionyesha kitu ambacho ni chenyewe, nimeshtuka. And now I can hear well. This is what God wants. Si ndio maana yake? Masikio yangu umeyazibua. Aha. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Maana yake hizo kondoo na mbuzi na vitu kama hivyo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo limeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa Daudi alieleza kukataliwa kwa dhabihu zilizotolewa kama ziagizazo sheria na kutabiri juu ya dhabihu ambayo ni mwili wa Yesu Kristo. Huko ndiko kwenye mapenzi ya Mungu. Tumeelewana? Umeona ilivyo rahisi nani Waebrania 10 eh? Mstari wa 11 anasema na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada. Kwa hiyo ilikuwa ngoma annually daily, annually.
Daily, annually, per annum, per and per day. Bwana asifiwe. Ndio maana washikaji walikuwa na shughuli zingine. Ndio maana sisi ni hatari sana Apostle Shemeji Melayeki akijifananisha na makuhani wa Agano la Kale. Hatufanani. Hatufanani. Wale walikuwa hawawezi kufanya kazi nyingine yoyote, wanadumu wakilihudumia hekalu. Na ngoma jitihada za hekalu ndo hizi hapa. Ukisikia kuna watu wamepigana mtaani, mbuzi zinaanza kuingia, machinjio yanaanza kufanyika. Umeona? Wale wajumbe walikuwa wazuri sana. Wajumbe wa agano lisilo bora Agano la Kale walikuwa na kazi sana. Ngoma daily. Ndio maana Musa akawa exclude kwenye shughuli zingine. Wakasema hawa watakula madhabahuni. Na sisi akina Apostle wanasema na sisi wa madhabahuni tutakula madhabahuni. Au sio? Sio mbaya lakini kula madhabahuni. Kama wanahudumia madhabahu ya kweli. Kama wanahudumia na mbuzi hatari sana. Kwa hiyo alikuwa anatoa mara nyingi. Angalia pia kwenye Hesabu. Hesabu iko kabisa, Hesabu 28 mstari wa 3. Anasema nawe utawaambia. Musa ndo alikuwa anapewa maelekezo. Hii ndio sadaka isongezwayo kwa moto mtakayomsongezea Bwana, mwana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu wawili. Wapi? Lini? Kila siku. Wawe nini? Sadaka ya kuteketezwa siku zote. Kwa kila siku wanaingia nini? Wanakondoo wa mwaka wa kwanza wawili kila siku. Hema ya kukutania ilikuwa haipungui moto. Anasema moto wa nyumba ya Bwana lazima uone moshi kila siku. Sawa? Umeelewa anachomaanisha? Yeah, ndo walikuwa wanachochea moto wa Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni practice ya kila siku. Waebrania 10 mstari wa 12 hadi 14. Anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Nani huyu? Angalia anavyoelezewa. Huyu Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja. Ya aina gani? Idumuyo milele. Maana yake no two. Single. Idumuyo milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake nini? Alimaliza na akatulia. Ndio maana kusema Mungu akaingia kwenye raha yake. Kiingereza anasema and God rested. Kwa nini? He has finished the work of saving a man by dying once. Anasema tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Kwa toleo ngapi? Moja. Amewakamilisha siku ngapi? Hata milele. Kwa hiyo ndio maana mtu akipokea wokovu amepokea wokovu wa nini? Wa milele. There is no temporary salvation. Either mtu hajapokea amezuka kwamba amepokea, au amepokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema wokovu aliofanya Yesu ni wa milele. Huko kuketi mkono wa kuume ni ule kutukuzwa, maana yake kutoka kwenye ufufuo, maana yake amemaliza, alama ya ushindi. Sio kwamba kuna sehemu Yesu amekaa hivi, alafu kwenye mkono wa kulia Yesu amekaa kwenye siti hapa, alafu Baba amekaa kwenye siti hapa, alafu anachekiana namna hii, mwanangu umemaliza ile ngoma. Yeah, fresh fresh fresh. Oh, kiti gani amekupa kiti hapo? Oh, nimekukirimia jina lipitalo majina yote kwa vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Let me tell you what does that mean. Kusema Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote, maana yake amepewa position of victory kwa kufufuka kwake, kwa sababu ameshinda kitu ambacho hakuna mwanadamu aliyewahi kushinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sio tu kushinda. Unajua watu wengi walishafufuka kabla ya Yesu. Tofauti ya kufufuka kwa Yesu, ameingia kwenye kitu kilicho bora zaidi. Yesu alipofufuka akaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye wafu. Kwa nini? Alizaliwa mtu wa kwanza aliyekuwa na uzima wa milele ndani yake. God in the body of a human being, ndio uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa maana imeandikwaje kwenye kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie.
Sivyo ilivyoandikwa, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kutolewa kwa Yesu na kuapia upande wa pili wa ufufuo ndo uzima wa milele unapatikana. Bwana asifiwe. Mungu akapata nafasi ya kukaa ndani ya watu. Hiyo ndio maana ya uzima wa milele. Uzima wa milele, kumbuka God never dies. Kwa he's not talking about uzima ndani ya Mungu. Ni uzima wa Mungu ndani ya mtu. Mungu hana uzima wa milele kwake, kwa sababu yeye ndo uzima wenyewe. Uzima wa milele ni lugha ya kwetu, ya kwamba amekuja kwetu na akatupa uzima wa milele. Mungu amefanya maskani yake ndani yetu milele. Bwana asifiwe. Ndio maana yake. Kwa ni kwa ajili yetu. Mungu ashobokei kupata uzima wa milele. Mungu atafuti uzima wa milele. Yeye ndiye anayetoa uzima wa milele ili kila amwaminie apate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio vita vikubwa ambavyo vilikuwepo. Nobody. Lazaro alifufuka lakini hakuwa na uzima wa milele. Ndio maana kama Yesu alikufa akafufuka na Lazaro hakuamini, maana yake amekufa wakati ana uzima wa milele, japokuwa alifufuliwa kutoka kwenye nini? Kwenye mauti. Sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukafa hapa tukakufufua kama muamini Yesu Kristo, haina maana ndo sasa unaingia amefufuka ndo yuko mbinguni direct. Yeah! Unaelewa kufa wewe? Kafa huyu kafufuka. Ndio maana mtu hata akifa akafufuka akakwambia, "Oh, nimeona mbingu. Nimeona malaika warefu kama inchi 10. Nimeona sijui nini na nini na nini." Msikize tu atakavyosema habari za Yesu. Kama hana chochote kinachomhusu Yesu, hizo ni propaganda. Sio propaganda, propaganda. Zisikugandie kabisa, weka pembeni. Ndio maana mimi sipendi kabisa watu wanakaa, unamsikiza mtu anasema nilikuwa kuzimu. Nilienda nikatembea kuzimu. Na wewe unaandika notes kwa mtu aliyekuwa kuzimu. Hizi notes tu hapo uzielewi. Wanataka za kutoka kuzimu. Ndio maana wanakujaga na fashion mbovu sana. Nimeona Yesu anajenga vibanda. Nyumba yako Messi ilikuwa haina kiambaza, haina corridor nzuri kwa sababu hutoi fungu la kumi vizuri. Ambe wewe shida yako hiyo ya guilt kwa sababu ya kuishi chini ya Torati. Na ulikuwa hutoi fungu la kumi na uko ndani ya Torati. Imekushtaki, alafu ukazimia ukaibuka. Ulipoibuka ukasema nimeona. Ukimsikiliza tu unajua huyu hapa ngoma guilt conscious. Sio wewe dada. Dada mbona umekasirika? Bwana asifiwe. Guilt conscious inawatafuna watu. Kwa hiyo wanaamka pale wanasikia mtu alikuwa zae kwenye koma. Unajua koma wewe? Yaibuka alafu anatuchingia ni kwa mbinguni. Every time somebody try to say something akaifanya ikawa inang'ang'aa, something amazing inatikisa, akiongea wewe shika kilichoandikwa. Kama hakiendani na kilichoandikwa, pumba. Hiyo inaitwa bila kuangalia. Wakati anaongea watu walikuwa wanatetemeka na watu wanadondoka chini, asikuzingue, pumba. Michael Jackson mwenyewe alikuwa akipiga tu hivi sha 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 sha, watu wanazimia kule, ana slide tu. Marekani akitolea speech hapa unasema wow, unaona kama vile anakufinya, huwezi kukaa kwenye kiti, watu mpaka wanadondoka chini. Don't let psychology run your life. Let the word of God run your life. Bwana asifiwe. Sawa. Sawa. Mnaelewa, mnawachanganya? Sawa. Kwa Yesu ameketi mkono wa kuume. Kutukuzwa kwa Yesu ndio hii hapa. Kwenye Waebrania 1:3 tulishawahi kusoma hivi. Yeye ambaye ni Yesu, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, ili matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. Akisha kufanya ni utakaso wa dhambi. Kwa hiyo ni matokeo ya business aliyofanya, utakaso wa dhambi, kufa na kufufuka kwake. Hakuna utakaso wa dhambi kabla Yesu hajafufuka, sawa? Kama ilisemwa popote ilikuwa ni utabiri. Ilikuwa realized baada ya Yesu kufanya nini? Kufufuka. Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Marko anaandika kwenye 16:19 anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo alichukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Simple.
Hiki kitu ni summary. Naomba niwaambie siri moja ambayo utaenda ukifikiria. Vitabu vya Injili siku 40 za Yesu alichofundisha vimeandika summary sana. Baada ya Yesu kufufuka, huoni vile vitabu vikiandikwa kwa urefu. Lakini kila mtu aliandika kwa namna yake. Alivyomaliza Marko, sivyo alivyomaliza Yohana. Alivyomaliza Yohana, sivyo alivyomaliza Mathayo. Umeona lugha zao zinafanana eh? Alivyomaliza Mathayo, hazifanani. Alivyomaliza Mathayo, sivyo alivyomaliza Luka. Sawa? Zile siku 40 Yesu aliokaa nao, ambao aliwahakikishia habari za ufufuo, akifundisha maandiko ya Agano la Kale ya kwamba yote yaliyotabiriwa yametimia, yako kwenye summary. Summary ni kama hii mistari. Akachukuliwa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Hii filamu ya Yesu haiwezi kukufundisha, sababu yenyewe inakuonyesha kama tukio, bam, du, naondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo summary ya hizo siku 30 tutazijifunza, sawa eh? Tutachambua Marko, Mathayo, Luka na Yohana walivyochanganya hizi habari. Tukiwachanganya wote ndio tunapata one message ya siku ngapi? 40. Ndio maana sio kila mmoja alisema alichukuliwa juu. Sio kila mmoja. Sawa? Huyu ni Mathayo. Marko hakusema hivyo. Huyu ni Marko. Mathayo hakusema hivyo. Yohana hakusema alichukuliwa juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama tunaposomaga Yesu kujaribiwa. Unaweza ukafikiri mkanda unakupoteza ule wa Yesu. Kwa sababu unaona kama vile Yesu anachukuliwa na shetani. Sasa hapo nyoka ndo anatokea. Maana watu wengine maana ya nyoka ni shetani. Hivi kweli Yesu alikutana na nyoka? Nyoka akaanza kumwambia, mamlaka yote haya nimepewa, ukinisujudia nitakupa. Nyoka. Hiyo ni lugha kwa nini mtu ameweka nyoka kabisa? Kwa sababu aliposoma Mwanzo hakutafsiri vizuri. Kwa akaja na type nani na lugha ya kivuli cha Mwanzo akabandika nini kwenye Mathayo na Marko na Luka. Akaanza kusema kwa shetani akamchukua, nyoka akampeleka juu ya mlima, juu ya nani, juu ya milki, inaitwa majengo yale. Sasa imagine Yesu yuko nyikani, sawa? Yesu yuko nyikani, alafu akampeleka mjini. Pale si amesema alikwenda kufunga siku 40 nyikani, eh? Alafu yuko siku 40 nyikani, huko nyikani kwanza jiwe kwa mkate. Hiyo unaweza kubaliana nayo, si ndio? Ehe, ya pili eh? Kujirusha. Kujirusha, sawa? Kujirusha. Na alipeleka juu ya jumba. Yuko nyikani hapo. Jumba limetoka wapi nyikani? Yuko nyikani alafu anaambiwa jirushe. Sawa? Cha tatu akamtembeza mjini pale. Yuko nyikani hapo siku 40 anatembezwa nyikani. Can I give you a simple password? Mambo hayo unayoyaona fupi pale ndo majaribu aliyopitia Yesu kwenye huduma yake duniani yote. Ile ndio summary. Yes. Sasa ukiwa kwenye filamu lazima izingue. Sababu unaona kama iko pale. Akamjaribu na hivi, akamjaribu na hivi. Hata sio nyoka, ilikuwa ni human desires. Kwani majaribu yanayomjaribu mwanadamu yanatoka wapi? Mbinguni. Kwa Mungu. Sasa Mungu hamjaribu mwanadamu, yanatoka ndani yake na watu wanaomzunguka. One, inside of the world desires. Ndio maana Yesu alikuwa amepambana nao kwa habari ya kupewa milki za dunia. Aliambiweje? Mwa mkubwa, we mkali sana, we kwa siasa ukipiga mwanangu, yani hakuna wakina nani hao, najaribu kuparaphrase eh? Wakina nani anaitwa nani, wakina achana Pilato ule, wakina Herode, wakina nani, hawaoni ndani kabisa. Wewe ni mafia, wewe unafuatwa na watu 5,000 na unawagongea menyu. Haya mambo kabisa unaweza ukafanya, hakuna mfalme anaweza kufanya nini? Be a political leader. Na ndio maana walimsumbua ile alikuwa jaribu kwa Yesu. Umekuja na mission, Alafu watu wanaokuzunguka they are continually pushing you to another mission. Eh? Mpaka anakaribia siku 40 amewapiga shule, wanamuuliza wa Matendo ya Mitume 1, wanamuuliza ni lini ambapo Bwana atakuja kufanya nini kwa ajili ya kukomboa Israeli? Yesu anawageuzia kibana, anawaambia hivi, funga kinywa. Hii ngoma iache, hayakuhusu. Lakini akija juu yenu Roho Mtakatifu, unaona anavyowazungua? Anawatoa kwenye mambo ya kimwili, anaambia kwenye mambo ya rohoni continuously. Sio alitaka kumkamata amfanye mfalme? Alifanyeje? Alikula kona. Unafikiri rahisi? Hujawahi kusifiwa eh? Hujawahi kusifiwa? Do you know how you feel unaposifiwa? Unafikiri Yesu hakufeel? Alikuwa kwenye mwili, kusisahau alikuwa na yeye mwanadamu kama wewe. Ambia tunakujua wewe mtata sana. Wewe chukua, gombea. Mtumishi gombea. Wajumbe hawa wote watakupa kura. Unafikiri Yesu alikuwa kwenye hali gani? Akasema Anaingia kwenye maombi akasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Alikuwa amepata hiyo shida na aliconquer by prayer. Hata the last time kidogo achane nayo. Anasemaje? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo ni kama last prayer Yesu kwa ajili ya majaribu. Kwa maana alikuwa anaomba, anasema siku za mwili wake alimtolea Mungu. Kwenye Waebrania ameandika kabisa, tusoma huko nyuma. Maombi mazito. Tukasoma maombi yake kama alikuwa anaomba kama anavunja miti. Heavy prayer. Maana yake it was hard. Kumbuka Yesu kushinda ni kutufundisha kwamba ushindi unawezekana. Kwa sababu na yeye alikuwa na mwili kama wa kwako. Na ndio maana anaweza kutuokoa kwa sababu alikuwa na kuhani anayefanana na sisi. Akimnasa kibao anasikia maumivu. Ndio maana aliumia na yeye. Ndio maana anasema yeye amechukua mfano wa mzao wa Ibrahim ili aweze kuwasaidia wale ambao wana madhaifu kama yake. Ndipo anasema kwenye Waebrania 4. Bwana asifiwe. Kwa anasema tunaye kuhani wa namna hii, powerful. Kuhani ambaye alichukua asili ya kwetu. Najua naye alikuwa anahisi njaa eh? Hamjawahi kusoma? Yes. Bwana asifiwe. Kwa ile ni summary, geuza jiwe kuwa, angalia hata wana wa Mungu ametoka kuambiwa hivi, mwanangu, wewe ni mwanangu mpendwa, naye pendezwa naye. Alafu swala la kwanza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake you have to start live to prove your identity. Yaani anza sasa kufanya, Yesu aanza kufanya mambo kwenye mimi ni Mungu ati. Mimi ni mwana wa Mungu. I can, I can, I can, I can. Unaanza kupiga vitu ambavyo ni OP. Kwa lengo la majaribu ilikuwa ni kumtoa kwenye original purpose. Bwana asifiwe. Na jumla haya majaribu, ile ni lugha ya picha ya kutufundisha mambo yote aliyopitia. Kumbuka Yesu alikuwa anaombea huduma yake. Sawa? Kwenye hizo siku 40 he was praying for his ministry. Kwa hiyo ile ilikuwa ni jumla ya mambo yote. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa huko huko Yesu alikuwa anaomba juu, alikuwa anaonyeshwa kwamba atapambana kiburi cha uzima, alikuwa anaonyeshwa kwamba atapambana na tamaa za mwili, alikuwa anaonyeshwa kwamba atapambana na yani mambo yote yakaandikwa kwenye summary kwenye Luka 4 kuanzia mstari wa ngapi ule. Yesu akapanda mlimani. Aliposhuka akasema najua yote atakayonipata and I know the way out. Hata mimi najua yote atakayonipata and I know the way out. Hata wewe unajua unachokipata, unajua, you know the way. One, the way out is focus on Christ. Maana kuhani aliyeingia ndiye aliyetusaidia sisi. Na kama yeye aliyetutangulia ameshinda, hata sisi ni washindi. Ndio maana anasema nimekwisha kushinda ulimwengu. Kwa akasema msiwe na shaka. So if I have conquered, it means I have proved. Kila mtu ambaye niko ndani yake ana conquering ability. Kwa sababu sio yeye anayeishi, ni mimi naishi ndani yake. Ndio maana Paulo anasema nisulubiwa pamoja naye, nimeteswa pamoja naye, nikafa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye, na wala si mimi ninao uhai nilionao katika mwili huu sio uhai wangu tena, lakini naye Kristo ndani yangu. Ndio maana Yesu anasema watawachukia ninyi kwa sababu walinichukia. Unajua kwa nini? Kwa sababu mmembeba ndani yako. Kwa hiyo wanakuchukia sio kwa sababu ya wewe, wanakuchukia kwa sababu ya uliyembeba. Na kama siku za mwili wake alishinda, Hiyo pattern ya ushindi wake tunao ndani yetu tayari. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hakutuacha yatima. Alisema naja kwenu. Yesu alisema naja kwenu, maana yake anasema I'm not leaving, I'm changing. I'll be back in the better form, in the winning side. Sisi hatumwangalii tu Yesu aliyekuwa katika mwili wake, lakini tunamwangalia Yesu aliyefufuka, ambaye ameshinda. Sio Yesu anaye try kushinda. Sisi ni product of resurrection. Yesu ameshinda. Kwa ndani yake tumefanya nini? Tumeshinda. Tumeelewana mpaka hapo eh? Hivi imetoka wapi yote tena jamani? Waebrania 11. Adui zake. Akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Kwamba kulikuwa na watu wengi. Actually kwa lugha rahisi hapo ni mauti. Sijajua kwa nini amezi multiply. Lakini sasa situmia I think, I'll come with the answer. Kwa nini ametumia wingi? I think is a bad word to use when you are teaching the Bible. Sawa eh? We don't have to use I think au I guess au I suggest. Lakini lugha hapo ni mauti, kwa sababu kwenye kwa Korinto wa kwanza anaeleza, Korinto wa kwanza mlango wa 15 anaeleza kwamba adui wa mwisho ambao atakuwa subdued ni nani? Ni mauti. Sawa. Sio kama tunaelewa eh? Yeah. Ambayo Yesu alishinda. Tunaelewana mpaka hapo? Yeah. Kwa adui wa mwisho ni mauti ambaye ametajwa pale. Lakini kwa nini ametumia kama ni wengi? Tutaangalia. Mimi mwenyewe sijashtuka mwanawani. Kwa hiyo sasa hao adui ni wengi, kwa nini umeita wengi? Ni wangapi? Hata nikafanya adui zako. Sikufanya exegesis ya huu mstari eh? Nimerukaje lakini? Anyway, ndo nagundua kama apostle naye ni mwanadamu. Si kama mafikiri kama alikuwa malaika kutoka mbingu ya 17. Bwana asifiwe. We na nasikia njaa. Kwa hiyo kwenye Waebrania huu mstari umekuja wapi tena? Ni 10, sorry, sio 11 pale. Ni 10 mstari wa 15. Ilikuwa tumeishia 14. Ni Waebrania 10 mstari wa 15, sorry. Umeona sasa binadamu umekuja mara ya pili? Mara tatu? Umesemaje? Tunaendelea na 10:13. Tumetoka, asante kwa kuwa makini. Tumetoka 10, 11 hadi 12 hadi 14. Ndo tulikuwa tunaelezea kutokea hapa. 10, 11, 12, si ndio eh? Hadi 14. Ambao tumeelezea hapo 14. Maelezo yake ni hapo kuanzia Yesu kuketi mkono wa kuume, si ndio? Alafu hiyo ni 10 sasa, 15 hadi 17. Tumeishia 14 hapo. Huyu mtume anasemaje? Takupeleka Morogoro. Changanya bwana, hii ni Mbezi. Hapa ni 14, sawa? Maelezo yake ni haya hapa. Umeelewa mpaka hapa? Kwa hiyo tukianza kule tunaanza ngapi? Kwa hiyo tunaanza 10, 15. Upo? Which galaxy are you? Ne, nimekosea ndio maana kasema yes. Kwani mimi nimekosea kwenye kusema? Asante. Ni sawa. Kwa hapo ilitakiwa iweje? Ngoja nimuulize. Kwa hapo ilitakiwa iweje? Dada Hekima. 10, 15 eh? Na mimi nimeandikaje? 11, 15. Kwa apostle kachemsha, sawa? Apostle kachemsha kabisa. Bwana asifiwe. Na ni mpakwa mafuta wa Bwana. Sema mafuta tu akae nje anakaa mpaka ndani. Naye Yesu full size na kilo 2 na baki. Kwa pale ni 10, 15 hadi 17. Kwa hiyo you can change on your nani. Kwa na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Mnakumbuka hii? Yeah, tulinukuu kwenye Yeremia 31 mstari 31 hadi 34.
Ambapo pia mwandishi tulishasoma kwenye Waebrania 8 mstari wa 8 hadi 14 akizungumza habari za kwa nini Mungu aliwaza agano jipya na kusema sheria gani aliziandika mioyoni mwetu. Mnakumbuka? Yes, kwamba sheria hizo sio sheria za dhambi na mauti, lakini sheria ya roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo. Na tukadiscuss muda wa kutosha. Nimeweka ile video YouTube leo, kwa hiyo unaweza kuangalia session ya Jumapili iliyopita. Nimeelezea aina za sheria zilizoandikwa mioyoni mwao, kwa sababu sio sheria ya dhambi na mauti iliyoandikwa, is another kind of law. Sawa eh? You remember that eh? Yeah, kwa hiyo tulipita hapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitabiriwa kwenye Yeremia. Kitu ambacho Mungu anaweza akafanya. Mungu akisema sitakumbuka, sio wewe ujue. The good news about the new covenant with us, not with us, with Jesus, with the one who died, we are beneficiaries. Vyote anasema nita. Nita maana yake nitafanya mimi, nitafanya mimi. Yeye ndiye amesema nitatia sheria zangu mioyoni mwao, katika nia zao nitaziandika yeye. Wewe unatakiwa kufanya nini? Kuleta veso, kukubali. Please do it now. Change me, au sio? Nimekuja kwako mzima mzima. Kwako Bwana. Aha. Na dhambi anasema ndipo anenapo, ndipo anenapo, maana yake anasema matokeo ya hayo hapo, maana yake nini? Dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kidogo. Dhambi zao na uovu wao sitakumbuka tena kidogo. Ah, ni kabisa eh? Oh. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa nani anayekumbuka dhambi? Ah, sio wewe, wale. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa habari ya dhambi it has been dealt in Christ. Imeshughulikiwa ndani ya nani? Yesu Kristo. Halo. Sasa shida, dunia ina shida gani kama dhambi imeshughulikiwa ndani ya Yesu Kristo? Hawaamini. Bwana asifiwe. Ili ikuaffect, unatakiwa ufanye nini? Uamini. Kuamini maana yake nini? Kukubali. Ni kama ndo maana ya mahubiri. Tunapohubiri, center ya message of salvation ni people to accept what God has done. Watu wakitupilia mbali, maana yake dhambi yao inakaa. Sio kwa sababu sadaka haipo, ni kwa sababu wamekataa sadaka iwasaidie. Inaitwa nini? Kiburi. Umeelewa eh? Kiburi maana yake I, me and myself will conquer sin and will appear before God sinless. Unaambia hii ngoma wazee wako walijaribu na sisi tumejaribu, alafu ikashindikana. Ndicho alichosema nani? Petro. Anasema hii ngoma wazee wetu walipewa, Waebrania 10, Matendo ya Mitume 15. Wazee walipewa ikaishia kwa shtaki. Actually, the function of the law of Moses is not to make you sinless. It to make you sinful. Hiyo ni ngumu kabisa kumeza. Sababu ni kama sinometa au sin sensor. Inaangalia umechemka nini? Hey! Inakushtaki wewe. Umekosea. Umekosea. Gori, umekosea. Umecheka vibaya kanisani. Umecheka vibaya kanisani. Mahali patakatifu wewe. Unasema, oh, Mungu naomba nitakase. Kila siku nakuwa na biashara ya kusogea mbele za Mungu, maana kila siku inakuondoa. Kwa hiyo ilikuwa haiwasaidii wakaribiao. Ilikuwa inaweka mbali. Thank you Jesus. Sababu hatukaribii tu, ameingia ndani yetu. There is no distance anymore. Bwana asifiwe. Bwana. Ko amenukuu kule. Na tunakaribia kumaliza. Sijui ziko ngapi. Naweza nikaishia njiani leo. Ah, nimeandika tena 11. Ile ni 10 ndugu zangu. Sorry. 10. Waebrania 10 mstari wa 18 hadi 22. Basi ondoleo la hayo likiwepo, la lipi? Sema dhambi zao na uasi wao sitazikumbuka tena. Sikiliza. Unaitwa nani? Wewe. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Ah, wanikumbusha chuo. Kuna mtu alipewa swali la kujumlisha akaanza kuintegrate na kudifferentiate. Sasa the simple question. What's your name? Sababu you didn't expect. What's your name? Wewe ndo unasahau dhambi na kuanza kuzikumbuka. Nani? Lakini wewe unaweza ukakumbuka.
Anasema kwa hiyo kuna ondoleo. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena toleo. Kitu kikishatolewa maana yake kimetolewa. Hii ngoma inaitwa sio funika kama kondoo, sababu ulikuwa na kumbukumbu inatokea. People remember it, but it has been dealt. Sin through Jesus Christ has been dealt to the core of it, the sin nature. Ndani ya nani? Angalia sasa kilichotokea. Hii ndio inaitwa grace of God. Imeshughulikiwa ndani? Ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Wewe ni beneficiary. Bwana asifiwe. Tunajuaje kwamba wewe umesamehewa dhambi? Kwa sababu aliyepigwa kwa ajili ya dhambi zako yuko ndani yako, na yeye ndiye amebeba identity ya kwako. Kwa lugha rahisi, nikikuona kama mimi ndo mshtaki, nikitokea na kwambia wewe nataka kukupiga kwa ajili ya dhambi, nasema mbona nishakufaga siku nyingi kwa ajili ya dhambi? Ndio nimekufa. Ushahidi uko wapi? Si ndio mimi naongea hapa? Nani? Mimi Yesu. Uko wapi bwana? Niko ndani ya glory. Kwa hiyo glory nimfanyaje? Glory anajiidentify na mimi, hana maisha bila mimi. Ndio maana ndiyo alichosema Paulo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana asifiwe. Kwa hawezi kuappear before the court of the law, kwa sababu Jesus appeared before the court of the law, na akiwa hana kosa akapewa adhabu ya mkosa, ili akikaa ndani yako ukiappear the court of law, anasema mbona kesi ya huyu mtu ilishaishaga. Hiyo ndo maana ya neema ya Mungu. Neema maana yake ni kupewa usichostahili. Amefanya yeye, alafu wewe ukapata the benefits. Ndio maana huwezi kulazimisha kumpenda Yesu ukiwa unajua kweli huu. Siku hizi nahisi kama simpendi Bwana. Bwana atakuwa Bwana wako. Anasema basi ondoleo hayo likuwepo, maana tunatolewa kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, ujasiri tumetoa wapi? Finished. Wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Umeona? Kwa anatufundisha namna walivyokuwa wanaingia kwenye nini? Hekalu, patakatifu patakatifu. Walikuwa wanaingia kwa damu ya mbuzi. Lakini this is too much. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa ile kuingia katika patakatifu tulikuwa tunapita kwenye pazia, lakini sasa hatuingii kwenye mapazia ya kawaida, tunaingia katika pazia ambalo ni mwili wake uliopasuka. Mwili wa nani? Yesu Kristo. Kwa mwili wa Yesu Kristo ndio pazia letu la kuingia pale. Sema Yesu anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwangu. Ndio lugha anayotumia ya ile ya kihekalu hekalu, kwamba the access to the presence, holy of holies, is through the veil, and the veil is the torn body of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Anasema njia iliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai. Ndio anasema njia iliyo hai. Jesus has never died and remained dead. Dead and risen. Na sasa hivi tunamuita nini? Aliyefufuka. Hiyo ndio current condition yake. Kwa hiyo yuko hai. Hello. Kwa sisi sio sadaka ya majivu, sadaka iliyo hai. Anasema na kuwa yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu wa nyumba ya Mungu. Yesu ndio kuhani mkuu wa nyumba ya Mungu. You remember? Na tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo yetu, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Naomba nieleze baadhi ya mambo hapo, kama muda wangu ukiisha naondoka. Anasema tukaribie wenye utimilifu wa imani, maana yake walioamini. Utimilifu wa imani imetokana na maelezo aliyokupa huko nyuma, ili uweze ku accept in completeness, sio kwa ajili ya kitu kijacho, lakini kitu kilichotokea halisi. Sawa? Ndio maana utimilifu wake. Anasema na tukaribie wenye moyo wa kweli, hali tumenyunyizwa mioyo yetu, tuache dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya maana yake nini? Sin conscious. Why? It has been dealt. Bwana asifiwe. Usiingie kama anayetafuta kusafishwa dhambi, unaingia kama aliyepokea, aliyeoshwa. Tupo? Anasema tumeoshwa miili kwa maji safi. Maji safi hapo inahitaji maji safi, sio ya mto Ngarenaro au mto Temi au mto Ruvu. Maji safi ni lugha inayotumika. Ukiangalia Yohana anavyotumia habari za ufufuo na Roho Mtakatifu, anatumia neno maji, maji ya uzima, maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Kwa neno maji pale is not literal water, lakini anatumia kitu alichokuwa anakifanya cha kunawisha kwa habari ya utakaso unaopatikana kwa nini?
Kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haya ndo maji yanayotusafisha, not literal water. Kumbuka, bado anatufundisha kwa kutumia maeneo ya nini? Hekaluni na hema ya kukutania, ambao ndo ukiingia wenzetu wanajua wale unavaa nani fulani ili uhakikishe kwamba unanawa vizuri mpaka mikono inakuwa meupe, sawa? Bwana asifiwe. Kwa hii ngoma yote ilikuwa inazungumza habari za ufufuo. Bwana asifiwe. Tumeoshwa kwa maji safi. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake, apendezewi Mungu. Hiyo hamjui, bila damu ya mkombozi. Kwa hiyo pazia ni mwili wa Yesu. Kuchanika kwa pazia kama ilivyochanika pale ni kwamba tuna free entry, access to God. Bwana asifiwe. Ndio maana pazia la hekalu likachanika pale. Ili was the sign ya kufa kwa Yesu Kristo. Sababu ya mauti yake kama dhabihu inayodumu milele iliyotolewa mara moja, na huyo kuhani adumue milele kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana asifiwe. 10, bado tuko 10. Hapo nimemaliza. Ngoja ndio maelezo yake. Kwa hiyo unaweza kuongeza hii mistari. Waebrania 9:8. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu, njia ya kupaingia patakatifu ni nini? Mwili wa Yesu Kristo, si ndio? Ndio veil. Ambao kama Yesu alikuwa hajafa maana yake njia ilikuwa imefungwa, si ndio? Akifa maana yake kila mtu ana entry to the Father. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, to believe, kuamini. Bwana asifiwe. Yeah. Kwenye hema ya kwanza ilipokuwa inasimama maana nobody could enter isipokuwa kuhani mkuu. Lakini Yesu amefungua mlango, kila mtu ana entry to the Father. Ndio maana alipokuja akasema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu na Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Maana yake he gave us free access to the Father. Yohana 10:9 anasema mimi ndimi mlango. Unaona anachosema Yesu hapo? Mimi ndimi mlango. Ameendelea kutumia hizo hizo lugha. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. He talking about entry, access ya Baba. Yohana 14:6 anasema Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nini? Ya mimi. His body is a veil. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hapo ndo tunaoshwa na maji safi. Kwenye Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11 anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, maana yake mlikuwa wachafu. Anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Umeona mpaka hapo eh? Kwa mlioshwa sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya, lakini kwa ajili ya kile alichokifanya Kristo. Ndio maana katika jina la Bwana wetu Yesu. Tukitumia neno katika jina, maana yake what Jesus has done. Sio jina Yesu, but nini iliyoko nina nyuma ya hilo jina. Alikufa, akafufuka na akatupa access ya Baba au uzima wa milele. We have his access. Bwana asifiwe.